Nataka nionye ule mzee wa Uganda. Kama unataka kukufa, kufa polepole. Wachana mambo ya baridi. Museveni, umetuzoea muda mrefu. Mambo ya Kenya, wachana na Kenya. Bahari Hindi na Uganda, kuna mahali Bahari Hindi nakutana na Uganda. Bahari Hindi na Uganda kuna mahali nakutana. Museveni, kama umeshika vitu zako imekutosha mkono, jaribu sisi wa Kenya. Hatuna kubembeleza we mzee. Umesumbua ya Uganda, sasa umemea pembe, umepea mwanao mkuu wa jeshi. My friend Museveni, sisi kama wa Kenya, kama kuna mtu ambaye anakuhusia Kenya, tutakunyonga.
Ah, ngoja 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 ngoja. Ni huyu, hapo sema ni huyu.
Mimi nafuata.
Ni huyu eh.
Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta. Na mambo ya Kingpin, kama kuna mtu anataka Kingpin aenda simame juu ya kitanda yake na bibi yake na watoto wake. Luo Nyanza kuna Kingpin. Kama unadhani ya kwamba Wajaluo watakufuata, utasimama utuambie Wajaluo msaidieni. Huwezi kuwa Kingpin unasaidia Wakikuyu na kabila ingine. Haiwezekani ndugu yangu. Haiwezekani. Sasa tumekuwa wajanja. Ati wewe unataka kuwa Kingpin, utaki Wajaluo. Sasa sawa Kingpin my friend, Mjaluo amejanjaruka raundi. Na yoyote anataka kuwa Kingpin, Kingpin isaidie Wajaluo. Sisi tunataka viongozi ambayo wanaweza kubadilisha taswira na hali ya Mjaluo. Kingpin, simama juu ya kitanda yako na bibi yako na watoto wako. Sisi tunataka viongozi ambayo wanaweza kubadilisha taswira ya hali ya uchochole kule Luo Nyanza. Unapata wengine hapa, wengine yani, Mbadi amesaidiwa na Mheshimiwa marehemu Raila Odinga. Wandayi amesaidiwa na Mheshimiwa Raila Odinga. But hao watu wamegeuka kikaragosi. Hakuna hata faida lolote ambayo tunavuna ndani ya serikali William Ruto. But mtu anasimama hapa two term. Two term ya nini? Unakula kwa Mbadi unatuambia two term. Wewe kama waziri wa fedha, Wajaluo wangapi umepea pesa ya loan? Wewe kama waziri wa kawe, ni Wajaluo wangapi umeajiri kwa sekta ya kawe? Then unatuambia contract umepea girlfriend zako na boyfriend zako, then unatuambia unataka kuwa kingpin. Kingpin, enda ukuwe juu ya kitanda yako na bibi yako bwana. 2027, sisi kama jamii hatutachagua sycophant na praise and worship na flower girl na flower boy people like Gladys Wanga. Hii hatuwezi. Hatuwezi. Wanga ni wash wash. Mtu ambaye ni mwanakwaya bwana. Hii hatutaruhusu.
Unaweza uliwa.
Hii hatutaruhusu. So
Maguru malizana eh.
2027, ninarudia
Wasala alikode.
2027, sisi kama jamii hatutakubali ya kwamba uliwachwa kwa serikali na Mheshimiwa Raila Odinga, lakini serikali hilo hakuna chochote ambacho tunaweza vuna kama jamii.
Ai.
Ati wewe kazi yako ni kutembea every weekend uko na chopa, every weekend unatembea na magari kubwa kubwa, then wanatuambia kwamba tuliwachwa kwa serikali. Ndio uliwachwa kwa serikali, lakini sisi kama vijana wa Luo Nyanza na wamama wa Luo Nyanza, kiongozi wetu ni moja, ni Mheshimiwa Daktari Raymond Omolo Wuok Kanyipir.
Goodbye God.
Kiongozi wetu ni moja Luo Nyanza.
Na wewe ni kila kitu ni sawa.
2027 kuanzia saa hii na kuenda mbele, nataka kunisema hivi, hatutakubali kiongozi wowote, aidha wewe ni governor, wewe ni mbunge, wewe ni minister, wewe ni nani, unapanga ya kwamba sisi kama Wajaluo sasa tutumike kwa niaba yako. We cannot allow you. Na hatutakubali kitu kama hiyo. Hii hatutakubali. Sisi kama vijana kutoka Luo Nyanza, kiongozi wetu ambaye tumeidentify ambaye anaweza badilisha maisha yetu ni Mheshimiwa Daktari Raymond Omolo. Hatutakubali mambo ya goons. Mtu ambaye anaongoza goons anataka kuwa kiongozi wa Jaluo, tunaenda naye wapi?
Urugendo pingira logo
Hatutakubali kuongozwa na goons Luo Nyanza. Hii hatutakubali. 2027 kuanzia saa 2025, 2026, 2027 na kuenda mbele, hatutaruhusu kuongozwa na goons. Tunataka kiongozi ambaye ni mpole kama Daktari Raymond Omolo.
Unyasumbi.
Omolo zungumuzi, lakini Omolo anasaidia jamii.
Urba mgot.
Hatutakubali kudanganywa na kina John Mbadi. Mbadi amesaidia nani? Wandayi amesaidia nani? My friend, wakati ni wa vijana kutoka Luo Nyanza, wale ambao wamezoea maandamano na kununua vijana kupiga watu kwa matanga, muende mnunue watoto wenu wapige watu kwa matanga. Sisi kiongozi wetu ni Daktari Raymond Omolo Wuka Nyipir.
Unyasumbi.
Mtu ambaye ana vita na wanasiasa wengine, mtu ambaye ana uchochezi na wengine, mtu ambaye ana ukabila, kiongozi ambaye analisha Wajaluo.
Urba mgot.
Then mtu anatuambia hapa, tafadhali Deno, mtu anatuambia hapa ati yeye anataka kuwa kiongozi wa Jaluo. Utakuwaje kiongozi wa Jaluo utaki Wajaluo wenzako? Itakuwaje? My friend, sisi kama jamii, ninarudia kama kijana mdogo, kiongozi wetu, kiongozi wa vijana wa Jaluo, kiongozi wa wamama ni Daktari Raymond Omolo. Wewe ngoja kwanza, kiongozi wetu ni moja saa hii. Hatutakubali my friend. Wajaluo wamechanuka na tumejanjaruka. Rungu na mawe tumewachia wale wengine. Sasa tutaki vita. Luo Nyanza tunataka maendeleo, na kiongozi wa maendeleo, kiongozi wa mabadiliko, kiongozi dawa ya umaskini Luo Nyanza ni Daktari Raymond Omolo. Jambo langu ya pili, nataka niambie Mheshimiwa Natembeya, it is high time pia utoe makucha. Wakati imefika wewe Natembeya, toa makucha yako. Wacha kupangwa. Lazima tupangane Natembeya. Mambo ya kupangwa na Kalonzo wachana nayo Natembeya. Mambo ya kupangwa na Gachagua wachana nayo. Mambo ya kupangwa na wengine wachana nayo. Nataka niambie Mheshimiwa Natembeya, wakati ni sasa. Wakati ni sasa Muluya kukuwa rais wa Kenya. Wakati ni sasa Muluya kuongoza taifa la Kenya 2027, na kiongozi ambaye anaweza kuongoza Kenya ni Excellency George Natembeya.
Ochiethore.
Hapa tubanduki. So wakati nataka niambie governor, governor wacha kupangwa na Kalonzo. Governor wacha kupangwa na Gachagua. Gachagua ndiye adui ya Mkenya, governor. Wacha kudanganya na Natembeya. Wewe ndio ucheze kwa milango ya mama yako bwana. Adui ya Mkenya ni Gachagua. Hiyo siwezi ogopa kusema. Adui ya Mkenya ni Mheshimiwa Gachagua. So Mheshimiwa Governor, wachana na mambo ya kukaa na Gachagua kwa meza.
Wewe nguo ndio
Wachana nayo. Wachana nayo kabisa. Jambo la kosekana moja, Mheshimiwa Spika. Nataka nionye ule mzee wa Uganda. Kama unataka kukufa, kufa polepole. Wachana mambo ya bahari Hindi. Museveni, umetuzoea muda mrefu. Mambo ya Kenya, wachana na Kenya. Bahari Hindi na Uganda, kuna mahali Bahari Hindi nakutana na Uganda. Bahari Hindi na Uganda kuna mahali nakutana. Museveni, kama umeshika vitu zako imekutosha mkono, jaribu sisi wa Kenya. Hatuna kubembeleza we mzee. Umesumbua ya Uganda, sasa umemea pembe, umepea mwanao mkuu wa jeshi. My friend Museveni, sisi kama wa Kenya, kama kuna mtu ambaye anakuhusia Kenya, tutakunyonga.
Ah, ngoja, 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 ngoja. Ni huyu, hapa sema ni huyu.
leo umekuja hapa saa hii.
Mimi nafuata. Ni huyu eh.
Kwa majina nafahamika Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Nataka niseme hivi, unajua mazoeano imekuwa tu tena sana na Museveni. Na unajua Museveni alianza kutuhangaisha na Migingo. Sasa hii Museveni anaona Raila Amolo Odinga amekufa. Sasa hii tena ameinua tena mabega, anataka kuanza kupigana na Kenya. Museveni, wacha tukuambie, sisi hatutakubali uchukue Indian Ocean, hatutakubali. Na Museveni tunakuambia, na usifikiri Raila amekufa. Sisi tuko na sisi tutaongea. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, Museveni, usijaribu wa Kenya. Wacha kujaribu wa Kenya. Na wa Kenya sisi huwa hatunyamazi. Wacha vile umenyamazisha watu wako huko Uganda. Sisi wa Kenya hapa tunaongea na tunakuambia Museveni, koma, koma Kenya, koma. Kama vile ulikoma matiti ya mamako. Wachana na Kenya kabisa. Wachana na Kenya Museveni. Huko unajaribu kupigana na Kenya, na vile unapigana na Kenya hutaweza. Usione wa Kenya wamenyamaza. Kwa hivyo sisi hatutakubali. Tuone unajaribu kufurugana na sisi. Hiyo hatutakubali.
Na ukitaka kujua Kenya ni mbaya, uliza Idi Amin. Aliletewa tu AP peke yake. Sisi naye tujui tutakuletea nini. Kwa hivyo tunasema hivi, Museveni amezoea Wakenya. Na hii kuzoea Wakenya, saa hii tumesema tutasimama na tutakataa. Na kama Museveni unafikiri Kenya ni mchezo, hapa ndani kuna Waganda wengi. Na hata wamenyang'anya wadada wetu hapa kazi. Wameenda mishahara, wadada wetu wanataka walipwe 10,000 au wanachukua 4,000 na 5,000. Kwa hivyo hiyo bado tumenyamaza tu kama Wakenya. Kwa hivyo tunakuambia Museveni, wakati unaanza kupigana Wakenya, jua kuna watu wako wako hapa ndani ya taifa la Kenya na wataumia. Kama vile nilisema hapa hivi, Wakenya vile walianza kupigana na Tanzania, kulikuwa na Wakenya kule Tanzania na Wakenya wakabaki wanaumia kule Tanzania. Kwa hivyo unaanza, jua hautaweza kumaliza. Ingine nataka niseme hivi, ninasikia wanasema ati vile Raila, ati Oginga Odinga hakuweza kuchukua urais na Raila pia hajaweza kuchukua urais. Ndugu yangu, acha nikuambie, na nataka tu nikukumbushe kabisa, Oginga Odinga yeye alikuwa na roho ya utu, na kama ingekuwa ni Kenyatta, Oginga Odinga na amewekwa ndani, Kenyatta angekwamilia hiyo kiti. Na ndo unakuja unapata, kwa sababu Oginga Odinga hakutaka kitu inaitwa ulafi, ama hakutaka kitu, yani hakutaka jina lake liweze kuharibika. Alinyenyekea chini ya kiongozi wake. Sasa hata kama Raila Amolo Odinga amekuwa alichukua urais, ni kunyang'anywa, alinyang'anywa. Hawa watu wa mlima wenye walianza kuambia watoto wao, Raila Amolo Odinga akichukua urais mtatembea na vinyasa. Raila Amolo Odinga akichukua urais sijui nini. Mimi nasema mtu wa mlima ndo mtu wa kulaumiwa. Mtu wa mlima ndo mtu amenyang'anya Raila Amolo Odinga ushindi. Mimi hata nashangaa nikiona wanapeleka matako zimeparara pale Bondo. Nashangaa sana. Nashangaa nikiona wanapeleka huko kwenda kudanganya. Hawa watu wa mlima hawa. Hawa watu wa mlima wametishia Raila Amolo Odinga. Hawa watu wa mlima ndo walinyima Raila Amolo Odinga ushindi. Hawa watu wa mlima si watu wa kufanya marafiki. Hata huyu Kalonzo mnaona amekuwa wheelbarrow ya Gachagua, na atakuwa wheelbarrow, si wadanganyi. Atakuwa anasukumwa vile Gachagua anataka ndo Kalonzo atakuwa anafanya, na akijaribu kuleta mchezo anatishiwa watamuimpeach. Na hiyo ndo kitu iko. Kwa hivyo kama Gachagua saa hii yeye bado hajaform government, lakini ameshachukua 50%. What about wakishachukua serikali? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, kama mnaweka akili zenyu kwa watu wa mlima, my dear friend, mtabaki kukuwa slaves, mtakuwa slave miaka nenda miaka rudi. Na mimi nasema Mluya ama Mjaluo mwenye anaenda kuanza kuinamia ati wa Kikuyu, bwana, mimi rent nalipa, ninalipa rent au hanilipii? Na mimi nasema sita beg Mkikuyu, hanilipii rent. Hata naona wakinitukana kwa comment, na mimi ninawaambia mimi ninalipa rent. Na nyinyi, na ukiangalia kuna Wakikuyu, kuna Wakikuyu wanalala mpaka hapa kwa viwanja, wanalala kwa bus station. Mbona hawasaidii Wakikuyu wenzao? Na wanalala bus station, wanalala kwa viwanja, wanalala nje ya hoteli. Mbona hawasaidii Wakikuyu wao wenyewe? Wanakuja kusema wanatusaidia. Bwana, nawaambia hamutatulalia, na tutawaambia ukweli. Kama mlizuilia Raila kuwa president, bado kuna watu na kuna watu na tunasema Mkikuyu ndio kuwa rais 100 years.
Kwa majina naitwa MC Miguna Miguna. Langu ni machache tena sana, sina mengi la kuzungumzia leo. Jambo ambalo ningelipenda nizungumzie ni kwamba katika uongozi wa Nairobi, uongozi tuko na gavana ambaye ni Bwana Sakaja. Hivi sasa yeye ndio gavana mpaka 2027. Na mimi nataka niseme hivi. Viongozi ambao tumewachagua, viongozi ambao wamechaguliwa katika mji wa Nairobi, nataka niwapashe kwamba yule kiongozi mtarajiwa katika Nairobi hii ambaye atatuwezesha tuwe na uongozi bora zaidi ni Bwana Babu Owino. Bwana Babu Owino ni kiongozi msupavu, kiongozi ambaye ana ujasiri, Kiongozi ambaye akizungumza mbele ya watu unaona kweli huyu ni kiongozi. Kwa hivyo Babu kutokana na umaarufu ambaye ametengeza katika mji huu, mji wa Nairobi, kijana ambaye anachukua muda wake wakati vijana wenzangu wako katika barabarani, akaweza kujiunga na vijana na ameweza kufanya mengi sana katika mji wa Nairobi. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie hivi, nina uhakika na nina habari kwamba kila mmoja na candidate wake, lakini kwangu mimi yule ambaye atachaguliwa kama kiongozi, kama gavana wa Nairobi ni bwana Babu Owino. Babu Owino ni kiongozi msupavu. Kwa hivyo Nairobi, msije mkadanganywa na mtu yeyote kwamba ati Babu akisimama wasimame wawili na bwana Sakaja eti huenda wenzetu wa kutoka kule Mount Kenya wakaibuka na ushindi. Urongo mtupu. Usije ukadanganywa na mtu, na wewe usije hapa na propaganda kwa kudanganya wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Hivyo basi mimi nawaomba tena sana kwa heshima na taadhima, muweze kujua kwamba viongozi ambao wamesaidia wananchi, wameonekana, ambao wako na track record. Bwana Babu Owino, tunakuombea Mwenyezi Mungu aliye juu akuwezeshe uwe na maisha marefu. Siku inayokuja ikiwa utachaguliwa kama gavana wa Nairobi, tutakuombea mengi. Jambo lingine, Bwana Museveni, wewe naona kwamba umefika mwisho. Umefika mwisho, manake wewe umetuletea shida sana katika nchi ya Jamhuri ya Kenya. Hivi sasa umeanza kututishia kwamba utaweza kuchukua ocean. By the way, sijui ni mbinu gani ambayo utakayotumia kuchukua ocean. Lakini nataka nikwambie hivi, usifikirie kwamba sisi ni wanyonge sana vile unavyofikiria. Sisi sio wanyonge, na nchi ya Jamhuri ya Kenya ni nchi ambayo inaheshimiwa dunia nzima. Wewe ukijaribu, wakati wa Kibaki umetutatiza tena sana katika kule laitwaje kule Migingo.
Baki watu watatu.
Yani wewe yani sijui Museveni mtu aina gani. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, tuwe na heshima, tupatie heshima katika nchi ya Jamhuri ya Kenya. Usituletee shida. Sisi tunajua kwamba nchi ya Jamhuri ya Kenya inaongozwa na Mheshimiwa Bwana William Samoei Ruto. Kwa hivyo wewe ukifikiria kwamba wewe ni mwanaume kamili, jaribu. Nikimalizia
Malizia please. Time.
katika uongozi wa Nyanza tuko na viongozi wengi tena sana. Mimi hata nashangaa mwaja hapa na mnajadili kwenye swala la kiongozi ambaye atakayechukua usukani kule Nyanza, ambaye atakuwa kama kingpin. Tuko na viongozi wengi tena sana. Hata wakati wa Raila Odinga, wakati huo kulikuwa na viongozi wengi tena sana, na wao hawakutarajia kwamba Raila atakayechukua uongozi kama kingpin wa Nyanza. Na tukaja waliotarajia wakati huo hawakuweza kupata nafasi. Ni Raila Odinga alikuja akaibuka na ushindi na akawa kingpin wa Nyanza. Hivi sasa tuko na viongozi barubaru. Bwana Babu Owino, nakuaminia wewe utakuja kuibuka na ushindi kubwa sana sana. Kwa hivyo tunakuombea Mwenyezi Mungu akuwezeshe uwe na maisha marefu bwana mkubwa. Asante sana.